Ni takriban matukio kadhaa yameonekana kwenye peji za Chief Godlove akielezea mambo mengi kuhusiana na maisha, lakini pia siku ambayo aliweza kuwashangaza wengi ni ile siku aliweza kwenda kukaa na kuzungumza mengi, na yote kwa yote aliamua kutoa sadaka na kushiriki swala la chakula cha mchana na watoto wenye uhitaji katika moja ya kituo kule Dar es Salaam, na mengi yakawa yanazungumzwa the way ambavyo anajitoa kwa jamii. Sasa siku ya leo Mwakibete amekuja na ujumbe mwingine ambao huu ujumbe umetumia zaidi ya dakika 4 na amegusia mambo mengi sana ikiwemo masuala ya kimaisha. Na hapo ukimsikiza kwa makini anaelezea the way ambavyo alivyokuwa ameanza kupambania akiwa yuko kwao Kyela Mbeya, akiwa ameanza kujipambania ugali, masuala mengi sana. Amesema kwamba kuna wakati alikuwa anaenda kufanya vibarua vya kutoa mawese kwenye michikichi, na hapa anaeleza mengi sana. Mimi ni Abra 255 na kuunganisha na update hii kubwa.
Nakuwa nasoma shule, nakumbuka familia yangu ilikuwa ya kimaskini sana kiasi kwamba daftari za shule, nguo za shule, chakula changu nilikuwa najitafutia mwenyewe mtaani. Yaani nikitoka shuleni naingia side hustle. Yaani nikitoka shuleni naingia side hustle, naingia mtaani, naweka nyimbo kwenye flashi, naingia mtaani, kuna michikichi kule kwetu, kuna vitu vinaitwa mawese. Nilikuwa naenda nafanya vibarua vya kutafuta hayo mawese na nini na nini. Sasa mwalimu wangu wa shule akaniambia nikitoka shule natakiwa nifanye homework ya madaftari, nisifanye kazi. Lakini leo hii niko hapa na shule nadhani imenisaidia tu kunipa ufahamu, lakini haijanisaidia chochote kwenye maisha yangu. Kwa hiyo zile side hustle, yani zile shughuli nilizokuwa nazifanya nikitoka shule ndio angalau zimenipa uelewa, zimenipa nguvu, zimenipa uwezo wa kujitahidi kufanya vitu visivyowezekana vikawezekana. Angalia leo nina gari ya bilioni 1 na milioni 700 iko hapa mbele yako. Kwa hiyo kuna muda binadamu tupunguze tu ushauri, kwa sababu wote tu kwenye hii dunia tunaishi mara moja tu na tumezaliwa mara moja. Hakuna mtu ambaye amekuja duniani amezaliwa mara mbili. Sikia kwanza huo mlio. Umesikia huo mlio? Tupunguze ushauri ndugu zangu. Naomba nani mashine ya kujazia upepo. Yep. Tupunguze ushauri. Duniani hakuna mtu ambaye anajua kila kitu na hakuna mtu ambaye aliwahi kuja kuishi akafa baadaye akarudi. Maswala ya kutabiriana kwamba oh, wewe usipofuata hiki hautatoboa, au sijui oh, wewe usipofanya hiki hautakuwa hivi. Hapana, Mwenyezi Mungu ndiye anayeandika. Hii haiwahusu walimu, lakini inamuhusu mtu yoyote ambaye anahisi mtu ili afanikiwe ni lazima afanye kile kitu ambacho yeye amekifanya. Hapana, Mwenyezi Mungu ana njia nyingi sana za kuhakikisha mja wake anapata riziki. Kwenye hii dunia hakuna mtu ambaye amewahi kuja kuishi hapa duniani ameishi mara mbili mara tatu. Kila mmoja kaishi mara moja, na ukiishi unakufa. Kwa hiyo tupunguze ushauri. Mimi watu wengi waliokuwa wananiambia hiyo njia unayopita sio sahihi, labda wengine wakawa wanasema huo ni ushetani, ukifanya hivyo unajishushia heshima. Kuna heshima zaidi ya pesa hapa mjini? Hakuna. Kwa hiyo tupunguze ushauri. Kila mtu kwenye hii dunia amekuja ataishi mara moja, sawa? Kwenye hii dunia kila mtu amekuja ataishi mara hii mara moja. Tupunguze ushauri, tupunguze kuneneana mabaya. Wewe unapoona mtu anakosea au anaenda njia tofauti, muombee Mwenyezi Mungu ile njia anayopita ikawe sahihi upande wake. Kuna mtu unaweza kusema oh, wewe hautaenda mbinguni kwa sababu mbinguni hakuna mtu aliyeenda akarudi. Kila mtu ameishi duniani mara moja. Tupendane, tuwe na kitu, yaani sisi tuwe kitu kimoja, tuwe na upendo, tushikamane. Sisi ni binadamu, tusiombeane mabaya.
Walimu shuleni, punguzeni kuwanenea maneno mabaya wanafunzi kwamba wewe kwa tabia yako hautakuwa hivi, hautakuwa wewe sio Mungu. Jamani, tupendane, tuombeane mambo mema. Mimi natamani kuona wenzangu, ndugu zangu, watu wote wenye akili, wasio na akili, waliosoma, wasiosoma wafanikiwe. Kila mtu anaweza kufanikiwa kwa wakati wake. Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga mafanikio na maisha ya mtu. Sawa? Siku njema.